Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu wa iyyakum min adhabin nar. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza tunaregesha shukrani zetu za dhati kumshukuru mstahiki wa kushukuriwa aliyejiita katika Qur'ani Shakurun, na Shakurun ni mwenye shukurani sana kuliko mwenye kushukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amejiita Shakurun, na Shakurun ni mwenye shukurani sana kiasi ambacho Mwenyezi Mungu humshukuru mja wake kwa anayoyafanya. Na wewe waona kuwa Mungu kwa kuwa ni Mungu huweza kuona sisi ndio wastahiki wa kumshukuru, na naam, sisi twastahiki kumshukuru Mungu, lakini katika Qur'ani hii yasema Mungu ni mwenye shukurani sana na hushukuru waja wake. Mja aweza kufanya jambo Mungu mwenyewe akamshukuru na hatimaye akampa pepo. Sasa la kwanza kabla kulli shay, shukrani zetu za dhati twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake, na miongoni mwa neema zake ni neema hii tunaoishuhudia sisi wenyewe ya pahala patakatifu hapa kwenye nyumba, katika majumba ya Mwenyezi Mungu yaliyoko ardhini ayapendayo sana. Mwenyezi Mungu katika majumba anayoyapenda katika ardhi ni misikiti. Ikiwa Mwenyezi Mungu majumba anayoyapenda katika ardhi ni misikiti, basi na misikiti ndani yake pana watu wa misikiti. Watu wa misikiti ni wale wanaotekeleza ibada husika itakiwao katika misikiti. Hawawezi kutoka katika pendo la Mwenyezi Mungu eti Mungu apende majumba yanayoitwa misikiti asiwapende waliomo ndani ya misikiti, isipokuwa kwenye majumba anayoyapenda Mwenyezi Mungu ambayo ni misikiti, yakitendwa yasiyomridhi yeye na yasiyostahiki kutendwa ndani ya msikiti, basi hapo Mungu hawi na mapenzi ya watu walioko kwenye huu msikiti. Hii ni pointi ya kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pointi ya pili, man la yashkuru nasa, naam, la yashkuru Allah, asishukuru watu na Mungu hamshukuru. Kwa hivyo ni haki pia baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kisha kumshukuru mtu kwa wema aliyotenda. Kwa hivyo shukurani za dhati baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuwashukuru nyinyi vijana, na Hakuna jambo ambalo limefanywa la kustahiki zawadi isipokuwa zawadi kubwa ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu kwenye nyumba yake tukufu hii. Mwenyezi Mungu atupe taufiki sote kwa yote tuliyofanya, kwa sababu hakuna kitu kama taufiki ya Mwenyezi Mungu, na kila kitu huenda kwa taufiki, na taufiki ya Mwenyezi Mungu akiiandika pahala, akiwa mtu ni muwafaq, basi amenali kwa saada ya duniani vile vile na saada ya akhera. Kwa hivyo tunawashukuru, hamukufanya mulioyafanya kwa kutaka dunia wala kwa kutaka malipo, ni kwa kutaka ujira ya Allah tabaraka wa taala. Wala ajrul akhiratu khair, na ujira wa akhira ni bora zaidi. Sasa ninalotaka kwenye kikao chema hiki, nataka munifuate vizuri sana kwa kila point ili ieleweke na tufike kwenye kusudio. Na ikiwa mtu atakuwa na swali inshallah atauliza, lakini weka ikhlas katika moyo wako. Kwenye moyo kuweko kitu kinaitwa ikhlas. Ikhlas ni kitu muhimu sana. Lolote likikosa ikhlasi huwa haliwezi kufaulu na kudumu, lakini kwa ikhlas hata zito taliona lepesi, na kwa dhana mzuri kwa kila mwenye kuwatakia kheri, ni kwa kuwa yote mliosimama nayo na yote mlioyafanya, bila shaka kitu kinachoitwa ikhlasi kiliweko, ndipo nguvu za Mwenyezi Mungu zikadumu katika nyumba yake anayoipenda. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Sasa twende jambo la kwanza, ij'al amra dini dina. Wewe kuwa na msimamo huu, lifanye jambo la dini kuwa ni dini, lifanye jambo la dini kuwa ni dini. Ukifanya jambo la dini kuwa ni dini, fitriyan, kifitra, kiuislamu, kiumbile alilokuumbia Mungu kukuumba kwenye Uislamu kwa mara ya kwanza, jambo la dini ukilifanya dini, mbele yako utamweka aloileta dini, na aloileta dini ni nani? Mwenyezi Mungu. Sasa ukimweka Mungu mbele kwa kuiweka mbele dini yake, basi Mungu utamweka mbele yako. Sasa itakuwa unalolifanya hulifanyi kwa ajili ya mtu, unalolifanya unalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na yoyote mwenye kufanya lolote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hawezi kuanguka wala hawezi kufeli, kwa sababu hukumfanyia mtu, umemfanyia Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, yani kwanza ujue unalolifanya katika jambo la dini lifanye kidini na umweke mbele yule aliyoileta dini. Tayib, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwakusanya familia yake, watoto wake na jamaa zake. Alipowakusanya, nitakunukulia maneno aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hawa jamaa zake. Aliwaambia hivi, alimuita mmoja mmoja, mwanangu fulani, wewe una haki kwangu kwa kuwa mimi ni babako. Waweza kutaka kitu kwangu, nina haki ya kukupa kwa kuwa mimi ni babako. Lakini la ughni ankum min Allahi shay'an, mimi siwezi kuwatosheleza nyinyi chochote na kwa jambo la Mungu. Kwa mambo yanayohusiana na Mungu hakuna nyinyi kutoa sauti ya kuwa babangu ni Muhammad, mimi mwana wa Mtume. Lakini kwenye kudai kitu kwangu munao haki kwa kuwa mimi baba yenu, Lakini katika masala ya dini si watoshelezi na chochote. Hizi ni point zilizosukwa na Qur'ani tukufu. Kwa hivyo ni lazima tuziweke wazi ili ujue uwazi. La Mungu lifanye la Mungu, na la mtu akitaka kujipa la Mungu, wewe mwenyewe kifitra uone ya kwamba halistahiki la Mungu kujipa nalo mwanadamu. Ndipo Mtume akamwambia wanawe, mwaweza kuniomba chochote kawapa, kwa sababu mimi baba yenu, lakini kwa mambo yanayohusiana na Mungu fala, huwezi kufanya utakavyo kwa mambo ya Mungu, kisha ukasema sina wasiwasi kwa sababu dini hii alitumwa na mtume na mtume babangu. Hamna hivyo. Sikiliza vizuri sana. Tayeb. Kisha angalia katika Qur'an. Qur'ani tukufu inatupa miangaza na miongozo hiyo. Isome hii aya. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Watu hawa walikuwa watu gani? Kanata tahta abdaini min ibadina salihin fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Vijana sikilizeni vizuri sana. Daraballahu mathalan, Mwenyezi Mungu alipiga mfano lilladhina kafaru, kuwapigia watu makafiri, imraata Nuhin, mke wa Nuhu, wa imraata Luti, na mke wa Luti. Kisha Mungu akaweka bayana wazi, kanata, walikuwa wote wawili, nani? Mke wa Nuhu na mke wa Luti. Tahta abdaini, wako chini ya waja wawili, min ibadina salihin, katika waja wetu wawili walowema. Kwa maana mmoja ni mke wa Nuhu na mmoja ni mke wa nani? Mke wa Luti. Lakini hawa wanawake wawili ni makafiri walioko chini ya isma zaujia ya mwema Nuhu na mwema Luti. Sikiliza vizuri sana. Fakhanatahuma, wake wawili hawa wakawafanyia waume zao khiana. Na khiana iliyozungumzwa na wafasiri si khiana kwa kuwa waliwaendea kinyume kwa uzinifu, ilikuwa ni khiana ya kidini. Khiana ya kidini ni nini? Nuhu mume mwema, Luti mume mwema, amesimama kwa miongozo na maamrisho na makatazo ya Mungu, lakini wake vavu wakawa hawakusimama misimamo walosimama nayo Luti na walosimama nayo Nuhu, ikawa hicho ndicho khiana ya kidini. Na nyote mna akili zenu, sikilizeni point. Mimi nataka zile pointi zote nilizoziandika niwezeshe Mungu tuzifikie pale tutakapo. Khiana ilikuwa ni khiana ya kidini. Khiana ya kidini ni vipi? Mume iwafanya hivi ndivyo atakavyo Mungu, mke uko kinyume na hivyo, ikawa ni khiana. Twende kwenye natija iliyotoka kwao, ilikuwa mzuri ama ilikuwa mbovu? Falam yughniya anhuma min Allahi shay'an, haikuwatosheleza wao chochote kwa Mungu. Kwa maana haikuwatosheleza kwa kuwa mke mumewe Nuhu mwema, mke mwingine mumewe Luti mwema, basi akasema hakuna wasiwasi wowote, hata kama tumefanya khiana ya kidini, waume zetu michume, basi akawa Mungu atamezea kwa zile shitaha zetu za kidini. Shitaha zikiwa nyingi katika dini, kila mtu shitahi tu, hata kwenye kuvunda amri ya Mungu, hata kwenye kuvunda amri ya Mtume, ndipo pale ukasikia mujtama society imefeli. Kwa nini imefeli? Utaambiwa natija ya kufeli kwao ni kwa sababu wa shitaha nyingi hata kwenye jambo la Mungu. Usiwezi kumwambia amwate, huwafanya wamwate shauri yake. Katika masala ya dini hakuna kitu kinachoitwa shauri yake.
Katika masala ya dini yatakiwa alitakalo Mungu na alitakalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shitaha siku zote zikiwa nyingi, utakuta hapo pahala huharibika sana. Na chunguzeni wenyewe, na nafikiri uchunguzi munao na statement nzuri munayo pahala popote. Nimefanya dawa mimi from 1989. Katika wanaofanya dawa wafao hawa wana wetu, mimi ni mzee wao kwa dawa 1989 mpaka leo, hisabu miaka 35 ama kwa venye hisabu. Mengi nimeyasoma kupitia kwa dawa, na nikakuta pahala palipokuwa na shitaha nyingi mpaka akasahuliwa Mungu, hatimaye huwa mambo kuharibika, kutefuta baa mbinguni, na baa za Mungu hatuziwezi, hatuwezi kuchecha na Mungu. Kwa hivyo kwenye dini hata Mungu hakusema tanshitahi Nuhu, tanshitahi na Luti, hawa wake vavo kwa khiana zao za kidini, basi tangalia uso wa fulani. Isma'u, waqila dukhula nara, kukasemwa ingieni motoni kama wanavyoingia motoni. Ina maana Mwenyezi Mungu hakumtazama Nuhu, hakumtazama Luti kwa shitaha, kwa matendo maovu ya khiana ya kidini kwa wake zao. Pointi hiyo ishike. Nenda kwa Mtume Muhammad mwenyewe kwa mambo yanayostahiki kufanywa ya kidini. Angalia kwa pointi moja kwa moja, Mwenyezi Mungu alisema hivi, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau mtume atajaribu kuzusha baadhi ya maneno na kupochoa pochoa baadhi ya maneno na kufanya fanya mambo kinyume na mpango uliopangwa mbinguni, la akhadhna minhu bilyamin, tungelinchia mikononi. Mungu asema tungelinchia mikononi. Na nani huyo? Mtume Muhammad. Ehe, kisha kunchia mikononi, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelinkatilia mbali mshipa wake wa roho. Kama athubutu Mtume Muhammad kuleta mambo kinyume na mpango utakiwavo uliopangwa mbinguni, tungelinchia mikononi tukankatilia mbali mshipa wake wa roho. Huyo ni Mtume khairu khalqillahi ajma'in. Mimi na wewe tukifanya blanda blanda katika dini hii, mbwa kuchiwa mikononi kisampuli gani, na ni wakupata maafa kisampuli gani? Haya ni maandiko yako kwenye kitabu chetu kitakatifu kisichofaa kwenda kinyume kwenye andiko la aina yoyote. Kwa hivyo amru din ij'al dinan, jambo ambalo la dini wewe lifanye kuwa ni dini. Utangulizi wa kwanza. Nyinyi kama mabarobaro, angalia ujumbe. Nyinyi mwenye mko kwenye mji alovajalia Mwenyezi Mungu, mji unaojulikana kana mji naam Rasini ama Farsi, hivyo vote. Kwa hivyo ni mji wetu tulozaliwa na mama zetu. Utakavyokuwa huu mji, ukivuta pumzi, nyawe ndiye alokuzaa hapa, hakukuzaa Maka wala hakukuzaa Madina. Kwa hivyo una haki kwa mji huu. Sasa ikiwa una haki kwa mji huu, simama msimamo wa maneno haya ambao nimemnukuu Mustafa Rasafi, kama sikumkosea, alisema hivi. We katika moyo wako sema hivi: biladi, mji wangu, hawaha, mapenzi yake, filisani, yako katika ulimi wangu, wa fi damina, yako kwenye damu yangu, yumajiduha qalbi, hutukuzwa na moyo wangu, wayad'u laha fami, na mdomo wangu huyaita mapenzi hayo ya mji hayo. Wala khaira, hana khairi, fima la yuhib, fi man la yuhibbu biladahu, hana khairi kwa asopenda mji wake. Wala fi halifi lhubbi, wala kwa mwenye mapenzi, in lam yutayami, iwapo hanania na makusudio na lengo la ule mji. Wa man tuuhi daru, na yoyote mwenye kuambatana na nyumba, Fayajhadu fadlaha, kisha akapinga fadhla za nyumba. Uko mjini ukapinga fadhla za huo mji. Waman tuwihi darun fayajhadu fadlaha yakun hayawana, mtu honi nyama. Fauqahu kullu ajamin, kila kisichozungumza kiko juu yake. Alam tara anna at-tayra, hivi wewe humuoni ndege, injaa ushahu, ajapo kwenye kitundu chake, faawahu fi aknafihi, akaja akaambata pambizoni mwa kitundu chake, yatarannami, ule ndege huwa akiimbaimba akicheza cheza nini. Waman yadhlimi al-awtan, na mwenye kudhulumu nchi, mwenye kudhulumu mji wake, wayansa haqqaha, akasahau haki za mji wake, tajiuhu fununu lhadithati biadhlami, kutamjilia yeye kila sampuli ya matokeo kwa sababu ya udhalimu wake mkubwa. Kwa hivyo wewe weka kwenye akili yako, hata sisi maduati tuweke kwenye akili yako, mji wetu ni mji wetu na tutaupenda. Kwa nini? Kwa sababu tukifungua macho sisi tuko kwenye ardhi hii ya mama zetu na baba zetu. Una haki, nina haki ya kutafuta mbinu zozote za kuufaulisha mji wetu bila shitaha, bila kuogopa, bila kuogopa lawama za mwenye kulaumu. Tunazungumza dini tu. Sasa ndio nikasema nataka muwe makini kwa pointi zangu zote inshallah, na dhana iwe mzuri kwenye ile barabara ambao tunapata miongozo kwenye kitabu chetu kitakatifu ambacho hakiingiwi na neno la mfasihi yoyote kati ya mafasaha. Jambo la dini lifanye jambo la dini. Point number 3. Weka katika akili yako, nyinyi mabarobaro, wekeni katika akili zenu hizi. Qad yuwaffaqu al-ghabiyu wa yukhdhalu adh-dhakiyu, ndio mambo ya Mungu. Na wapa misimamo ya kuwa na tamaa nzuri kwa Mola wetu, kwa sababu kwenye misimamo wa pointi hizi pana mambo kinyume nyume yafanywayo na watu. Je, utashika miongozo ya as-sirata al-mustaqim ama utashika miongozo ya maneno ya watu wengi, kisha we mara ukageuza kitasema na shitahi? Kwenye kushitahi kwako ukamuharibia Mungu mambo yake. Qad yuwaffaqu al-ghabiyu wa yukhdhalu adh-dhaki. Kwenye safari ya maisha yetu haya huenda akapewa taufiki ghabi. Intabihi, ghabi ni mtu mjinga mpumbavu, kwa sababu temko la Kiarabu ghabiu ni yule idhuka la kubikwa kiemba, yani hana kusi hana kaskazi. Sikia maneno. Lakini nitakuuliza kitu kimoja ili iwe ni mazungumzo twazungumza pamoja. Huyu nduka ya kupicha kiasi, Mungu wake nani? Mabarobaro. Nduka njinga wa kupicha kiasi, Mungu wake nani? Si Allah yule aliyeko mbinguni? Safi. Mlevi wa kupicha kiasi, kama ni mlevi wa pombe, sisi tuna desturi sema kwa komba komba, ule ambaye ananosa maximum, Mungu wake nani? Nataka tuelewe kwa hizi point, ili usishike fikra ya mtu, ushike fikra ya Mungu wako. Mungu wake Mungu aliyeko mbinguni, sio mwizi international. Mungu wake nani? Muadhini anayeadhini msikitini, Mungu wake nani? Anaikimu na kuswalisha na kuhutubu, Mungu wake nani? Kwa hivyo wote walioko duniani Mungu wao ni ule Mungu wa mbinguni, na wote waja wake, na wote Mungu awataka. Hakuna pahala popote challenge mtu anaambia kwamba Mungu awataka wenye kuswali, amewakataa wasoswali. Mungu awataka waja wale ambao si walevi, lakini walevi Mungu hana haja nao. Mtu aniambie pahala wapi? Wapi?
Mungu anawataka wale watu ambao si waraibu. Wale ambao ni waraibu Mungu hana haja nao. Wapi? Nimetoa ni challenge hiyo. Sioni. Mimi naona wote ni waja wa Mungu na wote Mungu awataka. Ni amuapo tu mtu kusema nenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wa imamu, na akenda atanipokea. Na wallahi billahi tallahi, nakuapia hapa kwenye nyumba takatifu, ukienda ukiugonga atakufungulia mlango, atakupokea. Hawezi kusema kwambia umekuwa kufanya nini, wakosekene wakuya kwangu. Si Mungu huu, Mungu aliyokuwa arshini mbingu ya saba, sijui Mungu gani. Kwa hivyo yoyote kwa Mungu alivyo, na yoyote aweza kurudi kwa Mungu wakati wowote, na wakati wowote Mungu aweza kumpokea mja wake. Sisemi haya kwa kuwa kisiasa pengine kuwafurisha kitu. Mimi nina desturi kuitakidi ninaloliamini, hata kama watu wote watanipinga. Mimi kule nitokapo, ukiwauliza wanangu hawa ambao wananijua, wanafunzi wangu wote, mimi huitwa shehe wa watu wa bangi. Nataka kila mtu asikie, atoe mashikio yake chake. Ehe, nilipanda katika mimbari nikahutubu kwa sababu sitaki kuitwa hivyo, kaambia niiteni ni shehe wao pia. Nini? Siku ya Ijumaa kaenda kihutubu pale, gurupu karibu 30 wananingojea. Wengine, haya ustadhi bwana, tunataka kidogo biriani, leo ni Ijumaa. Basi moja kwa moja imeweka nia, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie biriani ya khair hizo. Sasa wale ambao maadui wasopenda maslahi, wasopenda wema, wasopenda wema, wanaopenda machacha tu na matatizo, atachochea ile ila huyu shekhe wa bangi. Sasa sikilizeni haya maandiko. Huenda akapewa taufiki ghabi, mtu mjinga, wa yukhdhalu dhaki, mwerevu Mungu akandhili. Upepo geuka katika dunia hii, huu upepo hugeuka, na nyinyi wavuvi wazuri sana wa kujua matokeo ya pepo. Alokuwa tajiri jana mfukara masikini yeo, alokuwa masikini yeo Mungu atamtajirisha kesho. Alokuwa mpochofu yana huwa muongofu leo. Ndipo pale havo vachu vangu wabangi walioko miji kuambia hatani, mchu wa bangi aweza akashika funguo za msikiti kwenye kila kipindi, na mchu wa msikiti akarudi maskani. Hii ndio dunia ilivyo. Kwa hivyo wewe usijigambe kwa ulivyo, na nitawapa maandiko sasa mawili. Mimi nawapa nukati hizi kwa faida zenu, lakini kila mmoja unafahamu zake, vako watakavyonifahamu makosa. Falbabu maftuhu, mlango umefunguliwa. Ni miaka mingi tuko katika dawa, twajua mema, twajua maovu, twajua wenye kutaka kheri, twajua wenye kutaka shari, lakini mimi nataka muzikulike hizi point ya kwamba ngie msikitini mfanye nini? Nami ni mtu wa stimu saa zote. Ni mtu wa stimu, lakini Mungu wako Mungu wa mbinguni, na yeye Mungu wa mbinguni ndiye atakayekupa taufiki ya kuziata hizo stimu. Wallahi billahi tallah, is wrong mtu kusema ya kuwa pengine sasa kukosekana uongozi sasa hivi ni hawa. Hey, shekhe, hawa watu wa Mungu. Na mtu akitaka kunirudi kama nitaondoka, na akinirudi niko ni uzuri, kwa sababu itakuwa ngoma imepacha dhumari, manake nami tajibu, au sio? Lakini mathalan uone kwamba kwa makosa nilivyosema, rekebisha kwa vifungu vizuri sana zinazohusiana na dini yetu na sharia. Tayib, huenda akapewa taufiki mtu ghabii, akadhiliwa mtu mwerevu. Moja, wayuwafaqu alfaqiru, huenda mtu fakiri Mungu akampa taufiki. Wayukhdhalu alghaniyu, na ghani Mungu tajiri Mungu akandhalilisha. Wayuhda alwadhi'u dhaifu, Mungu akampa hidaya taufiku mnyonge dhaifu. Wayudhallu rafi'u sharifu, na akaja akapotezwa kabisa mtu mwenye daraja mwenye utukufu. Wayahtadi aljahilu, na mjinga mpumbavu Mungu akampa hidaya. Wayadhillu alalimu, na mwanachuoni akapotea. Haya ni maandiko sikuyatoa kwa kichwa changu. Point number 3.
Kwa hivyo mufanyeje? Mwatakiwa mufanyeje? Andiko linasema falyusaddiqillaha, mtu ansadikishe Mungu. Kwa nini unsadikishe Mungu? Kwa sababu Mungu ndiye atakayekulipa, mwanadamu hakulipi. Falyusaddiqillaha, mtu amsadiki Mungu, sheiban wa shababa, wazee kwa mabarobaro, tamsadiki Mungu basi. Walinuhsini al-amala ji'atan wa dhahaban, na amali tuzifanye nzuri kwa kuja na kuondoka. Ukija amali yako mzuri, ukiondoka ukaenda pahala popote amali mzuri. Wadinakum bi amri llahi wa rasuli, tusimame kwa amri ya Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fil ittifaqi, katika kuwafikiana, wal ikhtilafi, na katika kutofautiana. Angalia, tushikane na amri ya Mwenyezi Mungu katika kuwafikiana. Tumeafikiana kwa misingi ya amri ya Mungu, na kama tumetofautiana tutafautiane kwa misingi ya Mwenyezi Mungu. Huu ndio unaoitwa msimamo wa mtu katika dini. Watanawu'i wal ikhtilaf, na sampuli yoyote ya mambo, na pamoja iitilafu, mshikamano wa aina yoyote ule, mshikamano kusiondoke kitu kinachoitwa amri ya Mungu. Faman sadaqa Allahu sadaqahu Allah, yoyote mwenye kumsadiki Mungu na Mungu humsadiki. Hivi sasa wewe umsadiki Mungu na Mungu atakusadiki. Waman akhlafa wa'da Allah, na mwenye kukhalifu ahdi ya Mwenyezi Mungu, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Wallahu khairu hafidha, na Mungu ndiye hafidhi bora, mwenye kuhifadhi aliye bora. Wa huwa arhamur rahimin, na yeye ni mwenye kurehemu zaidi kushinda wenye kurehemu. Kwa hivyo mwenye kuwahifadhi nyinyi ni nani? Allah tabaraka wa taala. Fahuwa khairu hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Ndugu zangu katika imani, twende kwenye point number 4, mujibu ya 15 Suratul Kahfi. Sikiliza vizuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi amewataja vijana, na vijana ni mabarobaro. Sasa ujielewe utakiwavyokuwa na Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa maandiko ya vitabu vyetu vya sharia, asema Mwenyezi Mungu anawapenda mabarobaro. Mwenyezi Mungu anawapenda mabarobaro, na maadamu ni maandiko ni lazima tutatafsiri, au si? Sasa sema Mwenyezi Mungu anawapenda mabarobaro, hivi nyuke kwa ujasiri nseme Mwenyezi Mungu hawapendi mabarobaro. Kwa nini Mungu hawapendi mabarobaro? Tawapendaye mabarobaro na mvachuva bangi na mvachuva masigara na mvachuva mungoka na mvachuva nini. Alonena Mungu awapenda mabarobaro, si maandiko? Tumeelewana sana. Lakini vile vile ukirudi rudi kimaandiko, wama uridu illa alislaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah, sitaki isipokuwa maslahi nao yaweza na taufiki ni ya Mwenyezi Mungu. Tukua mfano, kulikuwa na kibarobaro mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukipiga mfano wakati wa Mtume, wewe utanipigia mfano wa sasa kwenye zama hizi zishinde mfano wa zama za Mtume, na Mtume uko hai. Sikiliza vizuri sana. Barobaro mmoja katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa halewi, ni hatari. Yani alikuwa si mlevi wa kubahatisha, alikuwa ni mlevi wa kihakika, sio kulewaje kuichendekeza chendekeza. Sasa huyu bwana akapelekwa kwa Mtume. Mtume akatoa amri apigwe mboko, akapigwa mboko zile hadi za sharibul khamra. Akaenda siku mbili tatu, marushishwa mikono, ndo kupelekwa kwa Mtume. Nchi wako tayari ndanosa, mwambia nchieni tena mboko, akachia mboko. Siku mbili siku wachache akapelekwa tena. Ikatoka hatia mmoja katika hadhara ya Mtume akamwambia, mpaka lini ya Rasulullah hutakuwa huletewa wewe ukinchia mboko, akaenda kinosa nchia mboko mpaka lini? Mtume, kwa hivyo muombe Mungu anlani, muombe Mungu anlani. Nafikiri nimeiandika hiyo point, muombe Mungu amlani. Bas Mtume akamwambia, haya, sikiza nikwambie, Usimfungulie shetani mlango, usimfungulie shetani mlango. Huyu munaomuona mimi simjui isipokuwa ampenda Mungu na mtume wake, ampenda Mungu na mtume wake. Kisha huyu bwana kila kipambana naye huwa akinipa mazungumzo, akinitekesha mwenyewe, akinifurahisha. Kumfurahisha mtu wema si wema? Mtume hakumnyima kuambia basi nyosheni mikono tumuombelana, hati kulewa. Haiendi hivyo mambo ya dini yetu. Mambo ya dini yetu huenda mtu Mwenyezi Mungu na kuomba mpe miongozo. Ho alikuwa ni mlevi. Kwa hivyo huwezi kunambia kana mimi ya kwamba mtane naye nyinyi, yani mambo watu wale alokwambia kwamba kuwa ni mambo ya sawa ya dini yameshikwa na walewi ni nani, ya walevi ni nani? Taka tuwe makini sana ndugu zanguni katika imani. Hizi hidaya za Mungu zilioko kwetu, taka tumuombe Mungu azithibitishe tufe nazo. Usijigambe kabisa. Twende tukatafsiri haya maneno Sheikh. Sasa hii aya innahum fityatun amanu birabbihim, hakika walikuwa ni vijana walomwamini Mola wao mlezi. Angalia, walipoamua kumwamini Mola wao mlezi, wazidnahum huda, tukawazidisha uongofu. Natija hiyo, mumeamini tuna Mungu, mumeamini Mungu una mambo yake, mumeamini Mungu una nyumba zake. Nyumba zake zafaa kupewa respection ya hali ya juu kweli kweli. Mkasimama kwa imani zenu, Mungu kwa mujibu wa Qur'ani tunawazidishia uongofu. Haya maneno ya Mungu ya katika Suratul Kahfi tunawasoma kila siku ya Ijumaa, na ni aya 15 katika hiyo sura. Warabatna ala qulubihim, asema Mwenyezi Mungu, vijana hawa tuliwafunga nyoyo zao. Unajua huna uhodari wa kuudhabiti moyo wako, lishike hilo. Hizi nyoyo zetu zote zimedhabitiwa na Mungu. Nitakupa dalili katika Qur'ani. Mamake Musa mwanawe aliingia kwenye mikono ya Firauna, na ilikuwa natija ya mwana kuingia katika mikono ya Firauna ni kutindwa ili auhami ufalme wake. Sikiliza vizuri sana Qur'ani. Haya, Mwenyezi Mungu ameahidi Musa anrudishe kwa mamake. Mafumu? Musa amrudishe kwa mamake. Njia ya kumrudisha anaojua ni Mungu. Akamwambia, chengeza sanduku, nchie mwanao Musa ni mwanao kunyonya, nchose kwenye ncho wa mamba na viboko. Lakini angalia barabara hiyo Mungu ya kumpa uokofu Musa na kutekeleza ahadi ya mamake. Sikiliza vizuri. Atakiwa Musa apate mama wa kunyonyesha, na mama matele, kwa sababu wameuliwa watoto wao maskini, wakaletwa mamama wa Misri. Lakini angalia Mwenyezi Mungu asema waharamna alayhi almaradhi'a, tukanzuilia kunyonya. Kila mama apewao, Musa akakataa. Ukhti yake akasema kuna mama mmoja sijamuona, hebu tumlete tumjaribu. Mama akaletwa, mamake Musa. Sasa akija Musa uko kwenye mikono ya maaskari maadui. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme, yani Qur'an nasema mamake Musa alipodhihiri, inkadat latubdi bi, si ndio? Alikurubia kujidhihirisha, aseme hey, Firauna, mimi ndiye mamake na huu ndiye mame na huu ndiye mwanangu, fanya utakalo. Lakini angalia asema inkadat latubdi bi laula rabatna an qalbiha, lau hachukudhabiti moyo wake. Nyoyo zetu zadhabitiwa na Mungu. Ndipo wakati mwingine angalia, huja presha ukaona huna mna anavyonitendea, hebu hata mmalizane naye ne mara kwa wewe mwenyewe sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ni Mungu ameudhabiti ule moyo ili usinene. Kwa hivyo nyoyo zetu zadhabitiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wa kumuomba Mungu azidhabiti nyoyo zetu katika misimamo ya kumridhi yeye. Hili ndilo la kuombwa ndugu zangu katika imani. Hasikiliza hawa vijana, tukafunga nyoyo zao. Idh qamu, tulipofunga nyoyo zao, misimamo sasa ikasimama kwa kuwa tumedhabiti nyoyo zao. Idh qamu, wakati waliposimama. Faqalu, wakasema. Kuna mfalme wakati huo alikuwa akiabudiwa, Na ndugu zangu mabarobaro, kumwabudu mtu si lazima kumpigia sijida. Fungueni vitabu muulize mashekhe chungu nzima, tuna mashekhe tosha katika mji wetu. Umwambie mtu kumwabudu mtu kumpigia mtu sijida, abadan. Aliuliza akamwambia, Mtume aliwaambia masahaba, taka kuambia kitu kimoja, si sijida havawaamrishi mambo ini mukavandama. Masahaba akasema ndio, hutuambia tufanye mambo na sisi tukafanya. Hawa wakatazi mambo na nyinyi mukakatalika kwa shitaha, hukatalika. Ndio kwambia hiyo ndio ibada kuabudu wao. Huko kuabudu wao ni hili, wamesujudiwa, wamepigiwa rukuu, hawakupigia rukuu, wamewambia tu fanyeni hivi na watu wako tayari kufanya. Msifanye hivi, watu wako tayari. Hiyo ni ibada, si siasa, ni maandiko. Sasa angalia msimamo wa vijana, walisimama kwa mfalme wakasema hivi, Rabbuna rabbu samawati wal ardh, sikiza, hatutaki lolote, Mola wetu mlezi ni Mola wetu wa mbinguni na ardhi, hatutaki kusikia yenu muyatakao. Tukiandama yenu muyatakao tutayaharibu ya mbinguni. Rabbuna rabbu samawati wal ardh. Tena tunawambia lan nad'uwa min dunihi ilaha, hatumuombi asokuwa yeye ilahi mwingine yoyote. Na iwapo itakuwa kuna mtu sisi tunamwabudu alitakalo sisi hufanya, alikataalo sisi ukatalika, lakad qulna idhan shatata, basi itakuwa tumenena maneno ya batili. Ikawa chumwangalia Mungu mbinguni, humwangalia nchu tuanenalo apangalo, tuko tayari kunini. Lakad qulna idhan shatata, hapo tutakuwa tumenena maneno yani ya batili. Sikiliza vijana kisa, haulai qaumuna, hawa washu wetu, ittakhadhu min dunihi aliha, wamemfanya asiyokuwa yeye Mungu kufanya ndio miungu kutiiwa. Tulitakalo sisi vijana kitu kimoja tu, laula yatuna alaihim biburhanin bisultanin bayin, kwa nini wasilete huja zilizobaini? Mtu akidai kitu huleta huja baini. Laula yatuna alaihim bisultani bayin. Kisha Mungu akaifunga aya kwa kusema faman adhlamu, ni nani aliyedhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko yule alonzulia Mungu uongo. Tusinzulieni Mungu uongo, tumpeni Mungu haki yake stahiki ya kupewa, tutapata baraka za mbinguni na baraka za ardhini. Shitaha ashitahiwe Mungu, asikupache kwa alilokukataza na asikukose kwa aliloamrisha. Tayib, 15 suratu Al-Kahf. Ndugu zangu vijana watukufu, dauru shabab, dauri ya mabarobaro, daurun adhimun fi islahi nufus, ni doria kubwa sana katika kutengeza nafsi. Billahi alayk. Wa tawjihi almujtama, na ni mielekezo wa mujtama. Mabarobaro ni mwelekezo wa mujtama. Walmuhafadha ala salamatihi, na ni hifadhi juu ya usalama wa mujtama, wa amnihi, na amani ya mujtama. Lao yatakikana amani, tegemeo ikawa ni barobaro, amani itapatikana. Hii inazungumza tarikhian, kitarehe. Yatakikana amani pahala pa utulivu, mpe jukumu barobaro, mwambie tu ya kwamba twataka utulivu na amani kwa masaa 24, pahala patapatikana amani. Na ndiyo namna ilivyotegemewa kitarehe. Sikia vizuri sana. Sasa suala liko hapa, ma ra'yu din fi shabab, rai ya dini iko vipi kwa mabarobaro? Pana rai gani ya dini kwa mabarobaro? Sikia maandiko, inna Allaha yuhibbu shababa, Mwenyezi Mungu awapenda mabarobaro. Mabarobaro gani hao? Yuhibbu shababa alladhi yufni shababahu fi ta'ati llah, anaumaliza ubarobaro wake katika kumtii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawapenda sana mabarobaro wake. Nini dalili juu ya hilo? Dalili juu ya hilo, sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi, ightanim khamsan qabla khamsin, ghanimika kwa matano kabla matano. Wewe faidika kwa mambo matano kabla hujafikiwa na mambo matano. Sikiliza, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kwanza, hayataka kabla mautika, ghanimika mwanangu, faidika kwa uhai wako kabla ya kufa kwako. Kwa Kwa sababu ukifa huna chansi tena ya kuchenda. La kwanza, wasihataka qabla saqamika, ghanimika, faidika kwa afya yako kabla ya ugonjwa wako. Afya yako usipoitumia kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu, utakuja wakati uwe ni mgonjwa, wataka kumtumikia Mungu na kumtumikia huwezi. Ghanimika hapo mwanangu. Wa faraghaka kabla shughlika, nafasi yako kabla ya shughuli yako. Umeona hivi sasa hakuna shughuli, watu wamerudi kutoka kwenye vibarua vya halali, kila mtu wa kibarua chake. Salatul maghrib iko wapi? Nyumba takatifu ya Mungu. Nende nikakae mpaka salatul isha, ni swali isha, nende nikaangalie malazi, kesho niangalie shughuli. Sasa ili nafasi ukiipata itumie, kwa sababu Mungu anakutaka. Usishike wacho ufanye wewe nao swali hata maneno hata sijui nini, ewe enda kwa swali liko sherehe hilo. Ulimwengu uisha sasa angalia wao imekuwa achi dini sasa ni hawa wao kwamba kwa dini ni nani? Mtume aliwaweka mbele hawa wakamuhami kweli kweli, ndio hii dini ikatufikia sisi, na maandiko na kumbukumbu za sema ya kwamba ni mabarobaro waliowaamini Mtume sallallahu alaihi wasallam waliosimama kidete kuikuza dini ya Mwenyezi Mungu, na nitawapa ushuhuda ili mtu asipate kipengele cha aina yote. Tumalize hadithi. Washababaka kabla haramika, na ubarobaro wako kabla ya uzee wako. Usiketi mpaka utakuwa mzee wataka kufanya na kufanya huwezi. Wa ghinaka kabla fakrika, na utajiri wako kabla ya ufukara wako. Pale Mungu amekupa uwezo, hata nichumie uwezo wangu. Uwezo wangu Mungu amenipa ni nguvu, zitumie nguvu zako kwa ajili ya Mungu. Ni pesa, tumia pesa zako kwa ajili ya Mungu. Ni fikra, tumia fikra zako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo umeona hii hadithi imenasa barobaro. Shika hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia alitupa miongozo hii. Alisema watu saba watafinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko. Kutakuwa na joto la kihakika, lakini kuna vivuli watavipata watu. Nitavihesabu, lakini pale pahala pa kutoa ushahidi nitawaambia. Moja, imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Kiongozi mwadilifu siku zote atapata kivuli cha Mwenyezi Mungu. Na kiongozi mwadilifu huanda imamu, kiongozi mwadilifu huanda kadhi, kiongozi mwadilifu jaji, kiongozi mwadilifu raisi, kiongozi mwadilifu yoyote aliopewa jukumu, kiongozi mwadilifu mume katika familia yake. Akiwa mwadilifu atapata kivuli cha Mwenyezi Mungu. Angalia wa pili, shabun nashaa fi ibadatillah, barobaro alokuliwa katika kuabudu Mwenyezi Mungu. Kipindi kikiingia msikiti mabarobaro tena, wallahi nurun ala nur, nurun ala nur, nuru juu ya nuru. Nikiona swala za jamaa katika msikiti huu nilikuwa siziangalii mimi, huangaliwa na ulimwengu nzima, na kila mmoja akisema alhamdulillah, mashallah, alhamdulillah, huu msikiti umeshona jamaa, na unaangalia kwamba kuwa ni vijana. Neema, nurun ala nur. Ukitukia hivi sijui tukupe hukumu gani, lakini hakuna maneno, vitendo ndivyo vizuri vya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barobaro alokulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu namuomba kwa mnyenyekevu kwenye kikao hiki chema, hii iwe ni sababu ya kutotoka yoyote katika msikiti. Mtu ende katika shughuli zake zote, mwisho wake anamaliza masaa katika nini? Mtu asisikie adhana pala popote isipokuwa ata shughuli zake aitikia mwadhini, na maneno atakuwa si madogo, ni maneno mengi, lakini wacha usitoke kwenye dira yako na Mola wako mlezi kumridhisha kwa sababu ya maneno ya watu. Tusonge. Warajulun, na mwanamume, qalbuhu muallaqun bil masajid, moyo wake ukawa umefungamana na msikiti tu, msikiti sitachotaki lolote, msikiti wa Mungu, fanye kazi yako.
Ni maandiko haya. Kwa hivyo mumefuata maandiko, Mungu akawapa taufiki. Wallahi billahi tallah. Kisha kitu kingine, si tutamaliza kisha ndio mtachotadhini tuswali, ama tutaswali tu kwa sababu kushaadhiniwa au vipi hapo jamani? Safi. Angalia, kuna jamaa mmoja akiitwa Wahshi, taka kwa mambo ya kitarehe. Huu Wahshi alimuamia yake Mtume nani? Hamza. Na Mtume alikuwa ampenda Hamza kweli kweli, kiasi ambacho Wahshi akimkabili Mtume, Mtume alikuwa akigeuza nini? Yani alisikitika ile kumuua kisha kumkacha chikuntoa ini. Basi alienda, lakini subhanallah, kumbe Wahshi muamala wa mtu na Mungu wake ni mtu na Mungu wake. Hili mimi ulikariri sana, usiniingilie muamala wangu na Mungu wangu. Hata maovu wangu ninaomfanyia Mungu, yeye Mungu ndiye anajua. Wewe taka unipe nasaha tu, na mimi tajua nitajikontroli namna gani hatimaye nimalizane na Mungu wangu. Mimi kwa yangu simalizani nao, hata kama mimi nazini, wewe hunisamehe, siji kwako na kisha ukaifanya dari, basi umezini sana, lakini nishakusamehe. Nikusamehe, msamaha ni upatikane kama mmekupoka mke wako, kama utanisamehe, lakini sio kwamba kwa mimi nimefanya makosa ili msamaha uotoke wako. Msamaha mtu tegemea Mungu, mtu ntegemea Mungu. Sheikh, ukimtegemea si kwa Mungu utafeli tu moja kwa moja. Tumeelewana vizuri sana ndugu zangu katika imani. Mfano gani ambao nilikuwa nataka kupiga? Wahshi, barakallahu fik. Sasa kumbe yeye amiliana na Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, nitolee jambo hili, jambo lifinike jambo. Na huo ndio ungwana, hakwenda kuchangaza. Tolee jambo Mola wangu, niondoshe ili, manake mtume kweli ameudhika na nimemua muheshimiwa katika dini. Subhanallah, Mwenyezi Mungu akamruzuku, akampa badali, akufuta dhambi za Hamza. Ndiye alomuua alimua nani? Musailamatul Kadhab. Musailamatul Kadhab baada ya kufa mtume alidai utume, akagawa na ardhi, akaweka mipaka ardhi. Ardhi hii ni ya Mungu imi, na hii mipaka mingine ni ya hao Mungu muntakao, namna alivyokuwa mkora umjamaa. Yani hata ardhi akaiwekea mipaka. Wahshi likatakabalika hilo. Kwa nini? Kwa kuwa lilinena kwa dhati. Mimi nitaka kunena kwa dhati za roho yangu, sitaki ushauri wa wanadamu. Nataka mfanye jambo kubwa zaidi la kufinika kubwa ndilolifanya. Nimemua Hamza mimi na ni Muislamu. Wallahi, akamua Wahshi ambao ni kafiri, akajitokeza kwa upana upana, roho yake safi, kwa kuwa ile kovu nilokuwa nayo mimi mpaka mtume akawa alivyokuwa, sasa nimepata badali ya kujiua jikafiri wakati wa Uislamu wangu. Mambo ya kesho sasa hao ni makubwa. Sasa nyinyi vijana musishike kabisa kuwa vijana huongoza. Hapana, ateni haya. Ni vipi? Ona kafara kubwa mlioifanya, nasema bikuli sarahati, kafara kubwa mlioifanya imekuwa nuru ala nuru. Maneno yalikuwa mengi, rasini ni hivi, rasini ni hivi, hachuna nyuso pahala popote. Alhamdulillah, mukazusha badali. Sasa nasema hivi, sivachukane kabisa. Yoyote mwenye kusema ya kuwa watu wa bangi sasa na wao sasa huongoza misikiti, semeni alhamdulillah, zile bangi zote zimeondoka, ikawa nuru tuloileta katika hii kwa kutupa taufiki Mungu kumridhisha kwa kumfungulia nyumba yake ambaye kila mtu alikuwa na dhiki. Hongera, jazakumullahu khairan. Hilo alitishi mtu kusema jazakumullahu khairan. Walikulli ajalin kitab, kila kitu kina muda wake. Pengine tulikuwa tukilaumiana tukichukanana, hala, lakini likulli shay'in lahu qada'un wa likulli qada'in qadarun wa likulli qadarin ajalun wa likulli ajalin kitab yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Mungu hufucha kitakacho akakiweka kitakacho, na ummul kitab iko kwake, misimamo tu na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu zangu katika imani, rajulani, wanaume wawili, tahaba fillahi, walopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijtamaa alayhi, wakajikusanya kwenye kupendana, watafarraqa, na wakafarikana kwa ajili ya kupendana. Subhana. Wa rajulun, na mwanamume mwingine atakayefunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu ni mwanamume alioichwa na mwanamke mrembo tena mwenye chake, mwanamke mrembo mwenye cheo, mwenye pesa, wa jamali, na akawa na uzuri. Basi faqala inni akhafu Allah, akamwambia yule mwanamke, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, atafinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqati, na mwanamume aliyotoa sadaka kwa kiasi ambacho akaificha ile sadaka kwa sababu amiliana na Mwenyezi Mungu, mpaka mkono wa kulia ukawa haujui, mkono wa kushoto ukawa haujui kilichotolewa na mkono wa kulia. Fanya kwa ajili ya Mungu. Wa rajulun dhakara Allah, na mwanamume mwingine alimtaja Mwenyezi Mungu khalian, pekee, faragha, yeye peke yake. Fafadhat ainahu, mara akalia peke yake mwenyewe kwenye chumba amejifungia, kazima anataka nitaja Mungu, akanitaja Mungu mpaka akalia, akamwambia Mwenyezi Mungu, kweli na kuudhi, kweli na kuasi, lakini hakuna wa kunirudisha katika laini isipokuwa wewe. Hawa watafinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu. Hebu tumalize dauru shabab fi himayati din. Ali bin Abi Talib mnamjua, si ndio? Ali bin Abi Talib nani? Kuna jawabu moja rahisi sana. Alikuwa ni halifa kweli, lakini Ali bin Abi Talib nani wake Mtume? Naam, sawa, sio? Tayib. Sasa sikilizeni, Ali bin Abi Talib alikuwa ni kijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungukwa na fitina na tabu mpaka ataka kuuliwa. Kumetoka ofa ya ngamia 100 kwa mwenye kuleta Mtume hayan kana au mayitan. Kifungu ninachokitaka mpale Mtume uko nyumbani. Makafiri walipokwenda kuchungilia wakahakikisha Mtume uko nyumbani kweli. Sasa nkwenda kuzungukwa hii nyumba ili Mtume akitoka uliwe. Wakachaguliwa mabarobaro wenye nguvu, lengo kumaliza Mtume. Hela toeni sababu, kumaliza kwa sababu gani? Hakuna sababu. Sababu ni usawa na ukweli tu. Sasa Mtume saa za kutoka, angalia maneno, saa ya Mungu ikifika kwenye jambo salala kama mayai yao. Taadhibia shekh. Basi wewe shika si hodari wako, saa ya Mungu kufika kwenye jambo haizuiliki. Na ikija amri ya saa ya Mungu fanya, hata mbele ikawa kuna defense ya kisampuli gani. Wallahi haya maneno naonena mnasema kwenda maneno yale moja kwa moja kisiasa siasa hadi ala, ndio Qur'ani ilivyo. Na ndio mifano ikija, huja mifano ya zamani ukaiona kama sasa. Mara ikatoka amri Mtume, saa imefika kutoka. Akichungilia mabarobaro wa makabila yote wamechaguliwa barobaro, mwenye nguvu amepewa mkuki. Akitoka Mtume apigwe mkuki dharbata rajulin wahid, ili damu yake iwe imemwagwa na makabila mengi. Kabila la Mtume litashindwa kulipa kisasi, tutawahonga kidogo, mambo yetu yatatuendea. Angalia siasa mbovu, lakini angalia saa ya kutoka. Mungu akamwambia sasa nkutoka, toka. Basi alikwenda kumwambia Ali, lala kitandani kwangu, kwa sababu kila wakichungilia waniona mimi nimelala. Sasa wewe ukilala watakuwa na yakini bado Mtume huko, ili mimi nipate nafasi ya kufanya akutoka. Hakuna mjadala. Ali anamwambia sawa. Alikwenda akalala akajifunika blanketi, na hapo sikujitolea kwa mauti jamani, maana ni wanaume kama 40 wakizinyosha panga zishuke kwa nchinjo mmoja kwa yule aliyelala, na wao wasema alolala ni Mtume na si Mtume ni Ali. Huku ni kujitoa muhanga kwa sababu ya dini. Lakini Ali kibarabara asema potelea mbali, kwa sababu wewe Mtume ukiuliwa alfajiri, dini leo haikanchufikia hivi. Hata tungekuwa hakuna ripoti ya kuwa tunataka kufungua msikiti, hakuna hako Mtume, hako Mtume, kuna misikiti. Basi akaona hapana, hata nijitoe muhanga hata kama nkuliwa mimi. Hiyo ndio ria barobaro katika kuidhabiti dini yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikubali. Tayib, haya tumeyapata ya Bwana Ali. Kwa kumalizia, Zaid bin Thabit alikuwa barobaro, Aliuliwa babake sehemu fulani dhulman, basi Mtume akawa nalo, akaambia lazima kutaendewa kulipwa kisasi pale pale. Basi Mtume akaandaa bendera 11, vikosi 11. Kisha akasema, Zaid bin Thabit, wewe utakuwa mkubwa wa vikosi hivi, uende ukalipe kisasi cha babako pale alipouliwa. Kukatoka mjadala mkubwa, kwa sababu kuna watu walikuwa wamepigana kwenye vita vya Badr, ni qualified kwenye vita. Basi Mtume watu watia kijana huyu na kuna mabarobaro, Mtume akamwata hapo, Mtume akafa, jeshi likawa halikutoka. Abu Bakar alipotawadhishwa akasema jambo la kwanza ni lile jeshi ambalo linaongozwa na kijana Osama liende pahala aliposheria Mtume. Kukatokea mjadala, Abu Bakar muzulu, mwana kijana hajui mbinu za vita. Abu Bakar akamwambia hapana, Mtume alipenchegua alinchegua fanya dini, siwezi kuiteremsha bendera iliyotundikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeona kudhabiti kichu jambo la dini kufanywa dini. Hapo Abu Bakar sema basi chushitai, hata kuna watu wamepigana kana hivi sasa mtu apigane First World War, Second World War, wewe utamuona kwamba kwa huu wa kushirikishwa kupewa uongozi, kumbe kuna vijana ambao wana uhodari hata kushinda. Likapelekwa na akarudi hali ya kuwa na ushindi. Tumalize haya. Katika zama za Umar bin Abdul Aziz kulitoka delegation ikenda kutaka kuzungumza na huyu bwana mfalme. Haya, atakayewazungumzia nani? Jamaa akanchagua kijana kibarobaro. Alipoenda kwa Umar bin Abdul Aziz akamwambia hapana, hivi nyinyi wachuvadhima nyote mtongozwa na hichi kibarobaro? Hapana, mchagueni mtu makamu wa kuja kuzungumza matatizo yenu. Sikiliza kijana na president Sheikh akamwambia, sikiza nikwambie, kama ingekuwa mambo huenda kwa miaka, hata wewe usingestahiki kuketi kwenye kiti hiko, kwa sababu kuna watu miaka yao ni mikubwa kukushinda wewe. Allahu Akbar. Umar bin Abdul Aziz akamuita akampa mkono, akasema, mwanadamu siku zote moyo wake na ulimi wake. Akivaa na ulimi wa kunena, ana moyo wa kuhifadhi, anastahiki kuwa kiongozi na kuwakilisha pahala popote. Akamwambia, mwanangu, ndo zungumza kwa niaba ya watu wako. Hao ni barobaro, ni doria hilo. Haya, wa mwisho, ilikiwa mtu atakuwa na mushkili ulize. Wa mwisho kuna kivumbe kimoja akiitwa Abil A'la al-Ma'arri. Hu Abil A'la al-Ma'arri alikuwa ni mtu apenda masifa kweli kweli, na chunavo wachu havo kwenye wakati tulionao. Kuna vachu wapenda kusifiwa wasolifanya husema ndisi chulofanya vako vachu sampulia. Basi siku hiyo mbele ya mabarobaro akaanza kutoa mashairi ya masifa, akasema hivi: wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu la ati bima la yastati'uhu al-awailu, na mimi japokuwa nimekuja kwenye zama za mwisho nimechelewa, lakini naweza kufanya mambo ambayo hayakufanywa na wazee wa zamani. Na stori hiyo pia wakati wetu si tunao kuja tukadharau wazee walioenda mbele za haki, hawakusoma sijui nini, lakini ninajibu mimi, huwajibu kila pahala ndapo, kweli hawakusoma, lakini Mungu aliwapa imani kamili. Isi kweli, tukiangalia kufuli hufunguka bila ufunguo kwa sababu ya visomo, lakini hatuna imani ya yana wala imani ya yuthi. Tumefahamiana sana, tusiwapokonye wazee haki yao, na walikufa kwa imani yao, imani mzuri iliyokubalika. Visomo kwa nini nini? Kuna wangapi wafanyao mambo kimiujiza miujiza na ni wasomi kweli kweli, au hakuna jamani? Kwa hivyo sio hoja hiyo. Basi akaja akatakatisha wa inni, na hakika yangu mimi, wa in kuntu al-akhira zamanuhu, hata kama mmekuja kuchelewa naweza kuleta mambo yasowezwa kuletwa na watu wa zamani baadhi wetu. Kijana alinyosha mkono, kijana barobaro kwenye mkutano. Hey baba, nitaka kukuuliza swala moja tu. Uliza. Akamwambia fa innal awaila atau bi 28 harfan lilhijai faltazid minha harfan wahida. Kijana wa maana kweli kweli.
Akamwambia wale wazee wetu wa zamani walibuni harufu 28 za alifu, alif b t, ukizihesabu ni harufu 28. Litakalo kwako takauchozidishie nasi moja tu. Aliatama kama pombo. Alonrekebisha nani? Mambo ya kujisifu sisi. Akamwambia harufu 28 zidisha moja tu, akambana hapo. Lidhalika kuna doria kubwa kwenu, kwa sababu mujtama unawangojea. Angalia hichi kifungu cha mwisho tu ndugu zangu, nilichostahimili. Mtume Muhammad asema hivi, amali zote ni hatima ya mtu, innamal a'malu bil khawatimi. Usiangalie kuanza, angalia kumaliza. Kuanza kwako vema ukamaliza vema ndilo tarajio, lakini waweza ukaanza vema ukamaliza sivyo, na waweza ukaanza sivyo ukamaliza ndivyo. Wa innamal a'malu bil khawatim. Angalia hivi, naweza kusema hivi, muhuni mwema, muhuni mwema, muhuni mwema, minal faizin. Umepata hatima njema, umepata hesabu. Yani kwa kuwa sisi katika ulimwengu, usubuhi waweza ukawa kafiri, jioni ukawa Muislamu. Hivyo hivyo safari ya maisha inaenda hivyo. Mara leo mtuifu uko msikitini, mara mwezi swali, mara hivi mara hivi. Sasa inaenda hivi. Mfano, nimekufuru karudi Uislamu, kakufuru karudi Uislamu, kakufuru Muislamu, ukafa, umepata hatima njema. Ulianza viovu ukamaliza vema, na waweza ukaanza vema ukamaliza viovu. Alaysa kadhalik? Muislamu kafiri, Muislamu kafiri, Muislamu kafiri, na ulianza vizuri ukahitimika. Ndipo ikawa sana Mtume huhimiza watu waombe hatima njema. Sasa ina maana gani? Usindharau muovu kwa uovu wake, kwa sababu siku ambayo ameamua kuingia msikitini, nataka kila mmoja anielewe vizuri sana. Muovu siku atakapokuamua mimi na hata maskani nenda msikitini, mimi nitamfanyia jokes, lakini kule kuinua kwake hatua kwa tamaskani, hujui Mungu amemuinua daraja kiasi gani, na kuweka mguu wake hujui Mungu amemsamehe kiasi gani. Kumbe ile inua mguu weka mguu, inua mguu weka mguu, mpaka akaingia msikitini, mara akatoka alhamdulillah, akainua mguu nini mpaka nyumbani, akarudi kayaumin waladathu ummu, kama siku alozaliwa na mamako. Hizo si hesabu zako na zangu, hizo ni hesabu za Mungu. Wewe unaweza kumhukumu, lakini ikawa kwa Mwenyezi Mungu ni minal muqarrabin. Mimi wallahi nawatakia kila la kheri. Kwa hakika mumerudisha hadhi ya dini na mumerudisha hadhi ya Uislamu, na tunasema hivi ndiyo ukweli na nistahiki ukweli, na haki ya Mungu. Mumezima mengi ambao hayakutarajiwa, kwa sababu twajua walikuwa wengi, sina haja kutaja majina, wana kitu hapa, na kitu hiki kilichoko kwenye roho ni kwa sababu jamani, hivi sasa sisi tukishambuliwa na mauti tutakwenda kujibu nini Mungu wetu? Hivi sisi tuketini tu hivi hivi? Basi yale yanayosemwa kwenye ulimwengu na kwenye vijiji ni hivi, walikuwa ni hivi, ni hivi. Jibu zetu tunawajibisha kuwa likulli ajalin kitab, kila jambo lina muda wake anaojua ni Mwenyezi Mungu, na kila kitu Mungu hukitolea sababu yake, na ni taufiki yake ni Mungu. Wala hatujaribu kusema pahala popote kusema wallahi ni kwa sababu ya uhodari ya vijana. Hata kama ni uhodari hawakuubuni wao, ni uhodari waliopewa na Mungu wao, kwa sababu jambo lililokera lililopitisha miaka. Leo Mwenyezi Mungu akaleta taufiki. Haki ni ya kila mtu kuwa na furaha na kila mtu amuombe Mwenyezi Mungu vyovyote kutakavyokuwa, lakini ibadatullah. Hivi niambieni, wale ambao walijitolea tu kwa msikiti hivi sasa wana raha gani Sheikh? Kitu chengine nyinyi hamujui, muombe wa Mungu na wangapi? Na katika ndimi kuna watu ambao wanakabuli. Mumefanya jambo la kitarehe, dhabitini misimamo, mudhabiti Hii ya Mwenyezi Mungu, wallahi hushindanwa katika mema na Mungu humpa uongozi na kushinda yule anayetaka. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafizun. Niacheni nikome hapa, nilikuwa nataka hizi nukta muzielewe, lakini kuna jambo moja tu kwanza niwaambie, kisha kuna jambo moja liko rohoni kweli kweli, na pia haliko kwenye rohoni kwangu tu, yani kila kiligusa kwa mbali kwa baadhi naona wako kana wako kwenye msimamo wangu. Nyinyi wakati muliposimama tuliwaombea Mungu sana, tumefahamiana, tuliwaombea Mungu sana, na naweza kuambia na Mwenyezi Mungu ni shahidi, nimewaombea kwa kutaja mji wangu na kutaja mabarobaro. Niko kwenye haram ya Maka. La kwanza mimi nimewaombea nyinyi shababu. Nikenda haram ya Madina siku zote nilizokaa 10 na hakuna siku hata moja sikumuomba Mwenyezi Mungu wape hidaya vijana, iwe ni mfano mwema kwetu sisi mashehe wote. Na hasa Mwenyezi Mungu akawa ameitakabali biidhnillah, na azidi ya kuitakabali. Naam, leo watoto wanapita wanaswali, unaona raha. Ilikuwa sio Rasini tunaijua my friend. Mtoto anaingia na menyana na Qurani, waona raha, nurun ala nur. Sasa hivi sasa wakose uongozi vijana wetu kuswalisha matarawehe na kuswalisha nini, kwa sababu tu propaganda na shitaha nyingi za kutuharibia mambo. Dhabitini misimamo. Kitu chingine, kesho akipenda Mwenyezi Mungu, mimi nilichia nia, akipenda Mwenyezi Mungu nikipata nafasi nitakuja, nitafanya matembezi, nitakuja kuwapa nasaha. Mwenyezi Mungu amenitakabalia dua, na akipenda Mwenyezi Mungu, mimi nataka kesho, sitaki kuhutubu msikiti yoyote, hata msikiti wa ndugu yangu Sheikh Mdathir sitaki kuhutubu kesho. Mimi kesho nataka nihutubu hapa hapa hapa, nataka nihutubu tena yo siku nzima atakwenda kukesha, ni hutuba gani ambao taka nitoe? Hii ni mtakota tu, mungojee itakavyokuva ndivyo hivyo itakavyokuva. Inshallah, nina hakika tutakuwa pamoja inshallah. Na lingine ninalolitaka inshallah, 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 tukiondoka Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima, nije hapa iwe swala tano, kila mtu swali kwenye jirani ya msikiti wake, isipokuwa siku ya Juma wachu kwa roho safi wave watapiga kufuli misikiti yote. Ijumaa ya mji nzima wa Rasini liweko katika msikiti huu, kwa sababu huu msikiti kilimwengu unaitwa Jamia. Jami ni msikiti wa Juma mkubwa unaokusanya watu wengi, na wallahi ndoto hiyo, wama dhalika ala Allahi biaziz, hilo si zito, halikuwa zito hili ambalo nilitoza miaka limefanywa kana kidila. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mungu nina hakika na Mwenyezi Mungu atawapa misimamo mikali kwa uwiano na maneno mazuri, mzungumze na mashehe wenu. Mara tuku kumetoka tangazo ya kwamba kuanzia Ijumaa inayokuja mwezi fulani itakuwa Ijumaa Rasini nzima ni msikiti wa Ijumaa. Tutakuwa tumeleta picha nzuri kwa mujtama, tumemridhisha Mungu katika kubuni umoja unaopigiwa kelele siku nyingi, lakini pengine ilikuwa hakujafanywa hao kwa nia. Lakini waulize swala kweli hili la kukubaliana sote misikiti yote, kwa sababu sote ndugu watu wa kijiji, Ijumaa iwe ni Ijumaa moja tu, hili jambo zito jamani. Mbona mujibu nzito? Ha? Kabisa, au sio boto? Jambo rahisi sana. Nini? Hata hawa mabarobaro weka kikao, tunazungumza ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, hawa huandama ramani, sio kwamba kwa lazima kufanywe udhia tu. Ikiwa hutaki udhia upachikani udhia, mkuzungumzwa tu ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Mimi naliunga mkono 100%, wala silioni hilo lafaa kuwa na mijadala. Itakuwa kwa nini sisi ni watu moja, ndugu, tumeoana, tumeingiliana, dini yetu moja, misimamo mimoja, ni kutoa amri tu. Sasa jamani, kwa maafikiano maimamu Wote wa misikiti yote kuanzia Ijumaa ya kadhaa tutaswalini hapa. Tukimaliza Ijumaa kila mmoja atakwenda kwenye msikiti wake wa swala zake tano. Wallahi itakuwa ni nur ala nur, na pengine itakuwa ni sababu ya baraka za Mwenyezi Mungu zifunguke katika miji yetu. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mwenyezi Mungu awape misimamo mikali katika dini. Mwenyezi Mungu awape shitaha ya kumshitahi Mungu, na kwa jambo la Mungu iwe kusimama kisawa tu, bila ya kuharibu, bila ya kufanya jambo lolote la ufisadi, kwa sababu lengo tunataka maslahi katika ardhi. Mungu awajaze kila la kheri. Pia kuchukua muda wenu kunisikiliza mpaka hapa inshallah, na tutazidi kukutana. Ninawapenda tena kuwapenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na nimesema hivyo kwa sababu ndivyo Mtume alivyotufundisha. Ukiwapenda watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu waambie, na mimi nawaambia nawapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awape misimamo katika dini. Kama mtu ana swala moja mbili tu ulizana tu kwa nidhamu, baada dhalika tunaswali, tukutaneni Ijumaa kesho. Kisha mtanambia, manake na mazoea mimbari za kule hapa kupanda upanda paka kiremberembeni. Ha? Wallahi naambia kweli. Siku chachache moja mbili chache hichi hapa sawa? Bas, alhamdulillah. Manake heri niulize usio? Manake ningekuwa katuria hapa. Naam. Iko swala boto? Naam.
Katika wale watu kuingiliwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, katika zote ulizotuelezea hapa, katika zote zile ambazo umetuelezea zimezungumzwa mwanamume, mpaka mfano mmoja mwanamume aliyeitwa na mwanamume mzuri, huyu mwanamke atakuwa hapati neema hiyo.
Naam, ni swala zuri. Yaani kila point iliyokuja ilinitaja mwanamume. Mwanamke hapachi neema hiyo. Mwanamke pia hatoa hata kupata neema hiyo, lakini tabiri ya hii hadithi imekuja kumtaja mwanamume kwa sababu huu mwanamume ndiye aliyekuwa amemwandama ule mwanamke, ndiye aloanda haya mambo. Mafumu? Kisha ule mwanamke sasa alipolikataa kwa kumrudisha kwa Mungu, na yeye moja kwa moja akaridhi kurudi kwa Mwenyezi Mungu, basi Mungu akamlipa jaza hiyo kwa kumlipa kupacha kivuli cha Mungu, kwa sababu amelipunguza joto kubwa. Maana angalia, kupacha kivuli, ukifinika chandarua hivi sasa, si ili harara sisi kupache? Sasa ni harara gani alizozikusudia Mtume mpaka huyu alojitenga na harara duniani apate kivuli cha Mungu? Wallahi ina maana hii hadithi, na maana yake ni kama mathalan alimuingilia, aweza angeota mimba, akirudi kwa familia yake angelisababisha moto mkubwa sana katika nyumba, na moto ni zile harara za moyo. Kwa nini kufanya hivi? Sasa huyu akajitenga na huu moto wa duniani ya harara atakazozileta kwenye nyumba, Mungu akampa kustahiki kivuli siku ambao ni nzito zaidi. Na kwa kinyume chake mwanamke ikiwa atakuja kwa mfano huu, basi anastahiki. Lakini hapa taabiri ya hadithi ililenga mwanamume kwa sababu mwanamume ndio aloanza haya mambo. Hivi ndivyo ninavyofahamu, Allahu a'lam. Naam, sema kambeke.
Swali langu liko katika mambo ya uongozi.
Oh.
Mtu ambaye iye hiyo katika hichi kijiji
Chache.
si mashasha katika moja hichi kijiji, lakini sasa iye akawa yeye kucha lawama kwa wale watu, sasa punishment yake ni nini?
Naam. Hata sisi tusitafute punishment yake kwa sababu Mungu ajua namna ya kumpunish. Sisi tuseme hivi, kwa nini uogope lawama za mtu usiogope lawama za Mungu? Mtu hana moto ambaye aweza kukutia ukaogopa, lakini Mungu ana moto. Sasa waambia wale wenye misimamo mikali, la yakhafuna fillahi laumata laim, hawaogopi kwa Mungu lawama za mwenye kulaumu. Sasa lawama siku zote hazijengi, lawama siku zote Kwa hivyo twapuza lawama, hili tutakalolifanya kwa ushauri la mridhi Mungu mbinguni, la mridhi, fumba macho, twende kwa linalomridhi Mungu. Kwisha mtu atakulaumu na cheche nao, la kuchecha pia siliko katika dunia, lakini tachecha nao mwisho itapachana, lazima tanene mwenyewe. Kweli mimi nimechecha na Boto kwa jambo gani? Kwa kuniambia tu ya kwamba jamani, msifanye hivyo hivyo, hata halikuelekea tu hivyo. Sasa ni lawama kwa laumu, naye uliona na hivi ni hivi ni hivi. Yasema basi ni laumune, hatimaye natija Mungu atakupa. Maadamu hukushika lawama za watu, umeogopa lawama za Mungu, Mungu atakutekelezea yako. Tuweni na misimamo hiyo katika dini.
Sasa kinyume na haya,
Naam Sheikh.
kinyume na mimi hawa watu wanaongoza kupeleka kwenye kheri, hawataki kuelekea kwenye kheri. Kwa usikae tu wewe uongozi unaenda na
Sasa ni hivyo, ni mipango sasa huwa ni yenu, ni uongozi. Hataki kwenye hili jambo la kheri, na maadamu hutaki kwenye la kheri, na la shari ulitakalo sisi hatulitaki. Haya tena kwa mambo mengine maamuzi kwa wenye kuongozwa, maanake kuna hakimun wa mahkumun, au si mwenye kuhukumiwa. Sasa ndiye atakuwa na right kwa sababu anahukumiwa. Kwenye kuhukumiwa kwangu maadili yako vipi? Utakwenda kwenye mizania na maadili, baada dhalika uwe na maamuzi. Na sana iwe kujitahidi kwako, nipa maamuzi ya sawa ya kukuridhi wewe. Basi ukiwa na msimamo huo, mambo chengea ustaz, mambo chengea. Angalia, sisi tulijipa misimamo hiyo, wala sisi mimi msimamo sana kujitahidi, lakini usema hii ndivyo, hii nimeona ndivyo, sio ndivyo tu, mimi siangalie hata simwangalie na kusema hivyo si ndugu yangu, lakini hii ndivyo, pengine ndugu yangu yeye sivyo. Sasa mimi nende sivyo kwa atakavyo yeye, chonde chukangie mochoni pamoja, ngie mochoni upeke. Tumefahamiana sana, hiyo ndio msimamo. Lakini shika hivi rafiki yangu Boto, wallahi billahi tallahi, si hapa tu, kila katika kipembe cha dunia mengi yaliyotufelisha ni shitaha nyingi hata katika dini. Mengi yaliyotufelisha ni shitaha nyingi hata katika dini. Aweza mtu kaona kwamba kwa huyu huharibu, lakini hata tafanyaye hakuna tafanyaye kwa Mungu. Kwa Mungu ni man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lilabid. Mwenyezi Mungu ajalie muendwe chando ya mambo yote ya khairi biidhnillahi alkarim. Barakallahu fikum. Yani question mwaji leo umefahamu kweli kweli. Basi
Ule Firauna wa Nabii Musa jina lake haswali wakitwaye
mpaka
Firauna wakati wa Nabii Musa, la ana rabbukum al-ala.
mimi nimesahau, lakini liko katika moja kati ya vitabu vitatu. Kuna Qasasul Anbiya al-Ibn Kathir, kuna Qasasul Anbiya lil-Imam Thalabi, pana Qasasul Anbiya li Ibn Najjar, na hiyo ndio watu wa sunna wameitegemea sana. Lakini hata ukifunga Qasasul Anbiya ya Ibn Kathir ama ya al-Imam Thalabi utalipata lile jina lake hasa, kwa sababu silikumbuki hasa halisi hivi, lakini nina uhakika wa kuweko kwenye moja kati ya vitabu hivyo.
Tofauti ya baina Abu Lahab na Abu Jahal ilikuwa
Tofauti Abu Lahabi ni ami yake Mtume, hasa kizazi hunukana na Mtume Abi Lahab. Sasa Abu Jahli ni Mtume alimwicha, jamaa walikuita wakimuita Abul Hikma, baba wa hekima. Na hunaambii hiyo kuitwa baba wa hekima nini? Kuna udhuka mmoja aliufanya, ule udhuka kwa wadhuka ukawa ni hekima. Maana kisha tuchosema hivi, ache siku moja wao hutefuta kwamba kwa Mtume Muhammad yesi hodari, ataka kumsujudia ho Mungu wa mbinguni, hataki kusujudia miungu yetu. Haya, ngoja leo nimepata habari atapita kwenye barabara hii. Akawaicha wale wavundifu wote, Akaketi hapo kuambacha, mwangalini Mtume leo atasujudia hawa miungu yetu tunaosujudia. Unaambia alifanya nini? Alikwenda kutukua valio kwenye kile kitoto, basi akufunga kana sehemu ya kiuno hapa. Sasa akaambia, kwani fikra hii ni vipi? Akasema mtaona, sio dari sujudia Mungu, mtaona akija hawezi kupita mpaka inama. Kwenye kuinama kule sasa atakuwa amerukua, amesujudu, amesujudana, sasa ametusujudia sisi. Nudhuka sudhuka udhuka. Mara huyo Abu Lahab ametokea. Tumefahamiana? La. Mtume akatokea. Kitokea hakufanya hivi, hakupicha hivi, akaona mfeli. Haingoja sasa, jamaa wakageuka, akasema zikipita siku tutakuja kufunga huu valio kwenye barabara anaopita huyu Abu Jahal, tumwangalie naye atainama, awe ameinama kwa ajili ya Mungu. Mara ametokea mzee, akitokea kija hapo akapiga break, kaangalia. Basi hapo akasema hapa njama mmefanyiwa ili mpate kurukuu, akageuza ndia. Sasa jamaa hapo akasema joto ijitwa lake lafanya kazi kweli kweli. Lakini kuna na kisa chingine alichokitoa kana hikusema, mwataka tumuue Mtume Muhammad kisha watu wanyamaze kimya kusilipwe kisasi? Chutukwe katika kila kabila barobaro shaban jalda, barobaro mwenye nguvu. Wajikusanye makabila kama 20, mabarobaro 20 wajikusanye kwenye nyumba yake. Akitoka wampige kipigo cha mwanamume mmoja, kama mikuki ikisimama ikitwe kwa mwili wa Mtume Muhammad, itakuwa damu yake imemwagwa na makabila mengi. Hataweza kabila lake kulipa kisasi kupigana na makabila yote, basi atakubalidia, tutampa, basi tutanusurika na vitimbi vya Mungu wake, tutaendelea na mambo yake. Lakini ndiyo yale, wakaenda wakajikusanya na Mungu akamuokoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sawa jamani, jazakumullahu khairan. Tufungeni hapa inshallah ili tujiandae kwa kesho inshallah, na akipenda Mwenyezi Mungu, wale wageni ambao tunaamiliana nao katika nchi tofauti tofauti, Boto al-Akh Ahmad na wengineo wanajua, tutapiga mazungumzo na wao ambao hii taarifa wajua, na kila mmoja ana hamu sasa kuja kutoa nasaha zake hapa. Akipenda Mwenyezi Mungu tutafanya rehla iwe si ya dai ya mmoja, madai ya kama watano sita sita nchi yetu pamoja na nchi jirani, basi tuwe na program muthaqafa ya kutukua maoni mazuri ya dini kwa wanazuoni tofauti tofauti. Watu hubadilika na la kubadilika liko, na lazima tubadilike kwa sababu roho hazikushika pahala jamaa. Sawa sawa hapo. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan.